Wahouthi kutoka nchini Yemen wamerusha kombora zito huko katika ardhi ya Israel. Hata hivyo, kombora hilo limenaswa na mifumo ya ulinzi wa anga ya nchi ya Israel. Kwa mujibu wa jeshi la wanahewa la Israel IAF, limenasa kombora lililorushwa kutoka Yemen kabla ya kuvuka mpaka katika ardhi ya Israel. Jeshi la ulinzi la Israel IDF lilisema Jumapili ya leo, kufuatia ving'ora vilivyolia kati ya saa 12 na dakika 21 hadi saa 12 dakika 22 kwa saa za huko katika maeneo ya Shfela, Lachish na Yarkon. Kombora zito lilirushwa kutoka Yemen lilinaswa na IAF kabla ya kuvuka kwake katika eneo la Israel. IDF ilisema kupitia Telegram kwamba waasi wa Houthi wanaodhibiti eneo la kaskazini mwa Yemen wameapa kuendelea kuishambulia Israel hadi pale usitishaji mapigano utakapokamilika katika ukanda wa Gaza. Mazungumzo ya kusitisha mapigano yamekwama tangu mwezi Agasti baada ya wapatanishi kuja na toleo jipya la mkataba wa amani uliotangazwa na Rais wa Marekani Bwana Joe Biden mwishoni mwa mwezi Mei, ambao ulikuwa na ratiba ya kina na maeneo ya kuondolewa kwa wanajeshi wa Israel katika ukanda wa Gaza. Lakini Wahouthi kutoka Yemen wakasema kwamba ni pale tu ambapo Israel itaacha kuishambulia Palestina hasa katika ukanda wa Gaza na kuacha kuwa raia wasiokuwa na hatia katika eneo hilo la ukanda wa Gaza. Mnamo Oktoba 7 mwaka 2023, Israel ilikabiliwa na shambulio la roketi ambalo halijawahi kutokea kutoka ukanda wa Gaza. Aidha, wapiganaji wa Hamas walijipenyeza katika maeneo ya mpakani wakafyatua risasi kwa wanajeshi na raia na kuchukua mateka. Mamlaka za Israel zinasema kuwa takribani watu 200,000 waliuawa wakati wa uvamizi huo katika kujibu vikosi vya ulinzi vya Israel vilivyoanzisha operesheni ya upanga wa chuma katika ukanda wa Gaza na kutangaza kizuizi kamili cha eneo hilo. Idadi ya vifo kutokana na mashambulizi ya Israel imefikia zaidi ya 44,000 kulingana na mamlaka za afya za nchi hiyo. Hata hivyo, Israel imeanzisha mashambulizi mengine katika maeneo ya Gaza na kwamba imeshambulia hata wale watoaji wa misaada ya kibinadamu yakiwemo mashirika ya Save the Children ya Umoja wa Mataifa, ambapo shirika hilo limedai kwamba watu wake, wafanyakazi wake wakiwa katika gari walirushiwa kombora ambalo kwa mujibu wa IDF walisema kwamba waliorushiwa kombora hilo ni miongoni mwa wale waliohusika katika urushaji wa makombora mnamo Oktoba 7 mwaka 2023, na hivyo ilikuwa katika sehemu ya kulipiza kisasi ama kuua yule aliyehusika na tukio hilo. Basi mtazamaji wa The World News, kuna mengi ambayo yanatokea katika ukanda wa Gaza licha ya usitishaji wa mapigano katika eneo la nchi ya Lebanon, lakini pia mpango wa sasa ni kusitisha mapigano katika ukanda wa Gaza kama ambavyo umeelezwa na Rais wa Marekani Joe Biden ambaye alisimamia upande wa Lebanon na wakati huo akisimamia vilivyo katika eneo la ukanda wa Gaza. Na hivyo hata Wahuthi kutoka nchini Yemen wameapa kusema kwamba wataendelea na urushaji wa makombora hadi pale Israel itakapoacha kurusha makombora katika ardhi ya Wapalestina katika ukanda wa Gaza. Basi nawe pia una nafasi ya kulike, una nafasi ya kucomment na kusubscribe channel yetu hii. Jina langu ni Adamu Hussein. Endelea kuwa nasi wakati wote, utakuwa ukifahamu mengi ambayo yanajiri katika ulimwengu kupitia The World News.